Karibu mpendwa, wewe ambaye hauhitaji kufuga kuku toka kifaranga mpaka waanze kutaga ni miezi 5. Sasa nimekuletea shortcut. Kuku mbegu bora ya aina ya kuroila. Tayari wameshataga mwezi mmoja, yaani wana miezi 6. Kwa hiyo wataendelea kutaga kwako mpaka miaka 2 mfululizo toka kipindi hiki. Kwa hiyo hawa kuku ukiwachukua wanaendelea kutaga njiani wakati unaelekea nyumbani. Hivyo basi ukichukua hawa kuku nakupa na advance ya hela ya mayai. Mayai yote haya ya kuku hawa utaniuzia mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi ndo mteja. Kwa maneno mengine, hiyo pesa unayonipa nitakurudishia kila wiki. Wawai chap chap, hawa pia wameshaanza kuja kununua. Ninatamani nimpate mfugaji ambao anaenda kufuga, sio anaenda kuchinja. Watu wanaendelea kuhesabu hapa hela 20,000 20 kila kuku. Jogoo namtetea bei moja 20,000. Ukishachukua sasa hawa kuku unachukua na mashine, au kama huna mashine unachukua mayai yao unaenda kutotolesha kwa jirani, au unaniletea pia mimi nikutotoleshe. Unaanza kazi chap chap. Chukua hiki kilichoiva, chukua mashine ya mayai 120 au 300 au 400 au 500 au 1000, 2000, 3000. Tuna mashine mpaka za mayai 10,000. Shortcut nimekuletea. Yaani ukinunua hawa kuku wiki hii unaanza biashara. Sio biashara baada ya miezi 3 mbele. Yaani unanunua kitu kilichoiva, ndio maana tunakuuzia kwa bei ya shilingi 20,000. Chukua mashine uanze kazi. Mimi pia ni mteja na wateja wengine pia wapo. Yaani hapa niko ninawaza kama akitokea mteja akanishawishi vizuri kwa maneno matamu, ninaweza nikamkopesha mashine baada ya kuchukua kuku 100, alafu alipie kidogo kidogo kwa miezi 3.
Kwa hiyo ndani ya yai kifaranga chenyewe kadri kinavyozidi kuwa kikubwa ndo kinasukuma, kinapushi, kinavunja yai. Kwa hiyo kuku hahusiki kwenye kupasua yai kabisa. Mwalimu Kuku Farm nimeshasoma madarasa yote ya kuku, nimeshamaliza, ni mzoefu. Yaani wakati mwingine mpaka najiogopa hadi najionea wivu mwenyewe. Au nahisi wakati mwingine labda au nilikuwa ninafuga kuku kabla sijazaliwa nini maana? So kwa knowledge hilo kapa kwenye kichwa. Hebu usimfanye Mwalimu Kuku Farm kuwa mpinzani wako, mtumie akupe maujanja ya kazi, akupe ma connection, akupe maujanja huko Tanzania kuuza makuku huko Maburundi, Makongo, Masenegali, huko Majapani. Vifaranga vyetu baada ya miezi 5 mpaka 6 wanakuwa na muonekano kama huu. Ni chotara kwa ajili ya nyama na mayai. Kuna aina nyingi, kuna kuroila, kuna Sasso, kuna Tanibro, lakini katika kundi hili ni kuroila. Wanafugika kama kuku wa kienyeji, mazingira hayo hayo ambayo unafugia kuku wako wa kienyeji
ndio utakayotumia kufuga huyu kuku wa pesa za chap chap. Haya ni mayai tray 70 zikielekea kwa mwanafunzi wangu maeneo ya Kibaha kwa Matias. Ana mashine, nimempa mashine kwa ajili ya kutotolesha na mayai haya hapa tray 70 ni mayai 30 mara 70 ni mayai 2100. Nimemuuzia mashine ya mayai 2500 na mayai pia nimemsupply. Hana kuku ndo anaanza. Unasema utaanzaje katika ufugaji wa kuku? Hapa niko maeneo ya Boko, nimekuja kwa mwanafunzi wangu, nimemletea mashine hii ya mayai 440, ndo anaanza hapa kazi. Huyu ni mwanafunzi wa chuo, anasoma huko chuo kikuu Dar es Salaam. Lakini huku nyumbani kuna kamradi haka kana malengo ya kutengeneza 200,000, 500,000 kwa kila mwezi. Mashine hii ni ya automatic kila kitu. Hili ni tenki, ni pipa kwa ajili ya kupitisha maji. Maji yanapita hapa hivi yanaingia ndani ya mashine. Lengo la maji ndani ya mashine ni kutengeneza unyevu. Kwa hiyo maji haya yakifika yanatengeneza hapa unyevu. Usingekuwa na tenki, maana yake ungekuwa unaongeza hapa maji tu kila siku. Lakini hapa unaweka maji yanatumika ndani ya wiki nzima, yanatosha. Tunaweka mayai, ingawaje mayai ni mengi, lakini sio lazima kuweka yote kwa mara moja. Tumeweka mayai mengi kwa sababu tulikuwa tunao, lakini hata kama tungekuwa tuna tray chache tungeweka kidogo kidogo. Mashine haina mambo mengi, kila kitu hapa ni automatic. Humu ndani kuna feni kwa ajili ya kusambaza joto na kuna hita ya kutengeneza joto humu nyuma ya feni hii. Na hii hapa ni mota kwa ajili ya kugeuza mayai. Kila kitu hapa ni automatic. Ukiweka mayai yenye viwango utapata matokeo bora, utapata vifaranga vingi vya kutosha. Lakini ukiweka mayai mabovu, au utasubiria hata miezi 6 upati kitu. Haitumii umeme mwingi, umeme wa 20,000 unatosha kumaliza kutotolesha mayai yote haya.
Yai kama hili ambalo ungemuuzia mtu shilingi 300 au 400, ukiliweka ndani ya mashine kifaranga kikitoka, mbona ni buku jero.
Shirikishe kwa upendo huyo unamjali video hii ili tufuge kwa pamoja.